Your referee, Howard Foster. And now, your referee, Howard Foster.
Yes bwana, mambo vipi? Na tumaini utakuwa buheri wa afya njema, hata mimi pia niko vizuri kweli kweli. Kupitia ukurasa wa Instagram wa Hassan Mwakinyo ameweka wazi mahaba yake ya kumkataa moja kati ya promota mkubwa ndani ya ardhi ya Tanzania na kutaka hili jambo la yeye kupata nafasi ya kuzitwanga dhidi ya Twaha Kassim Kiduku asiingilie hata mara moja. Na Hassan Mwakinyo amefika mbali zaidi mpaka kutaja jina la huyo promota na watu wengi wakawa wamehusisha historia na mambo mengi sana. Nisome ujumbe ambao ameandika Hassan Mwakinyo, baadaye tutakuja kuangalia na scenario na hali zote ambazo alipitia Hassan Mwakinyo dhidi ya promota huyu ambaye ametajwa hapa kwenye ujumbe huyu Msena. Hassan Mwakinyo kupitia ukurasa wa Instagram anaandika, anasema, "Yo Msena, Colorado King, full package, nina utayari wa kumuingia mtoto wa mtu maungoni anytime. Makubaliano yaje ya pesa, ofa za magari, kachezeshe wazazi wako nyumbani, upate pepo ya Mungu, nyoka kiwete." Akaandika mbele akasema, "Kimbau tapeli na adui wa ngumi." Mwisho wa kunukuu kile ambacho amekiandika Hassan Mwakinyo kupitia ukurasa wake wa Instagram. Sasa Hassan Mwakinyo ameandika ukurasa huu wa Instagram amemtaja Kimbau. Huyu ni Shomari Kimbau, moja kati ya mapromota wakubwa ndani ya ardhi ya Tanzania, Golden Boy Boxing Promotion. Kwa promotion yake inaitwa Golden Boy Promotion, moja kati ya promota ambao walipata lungu na BMT baada ya kusumbua kwenye pambano la Hassan Mwakinyo ambalo Hassan Mwakinyo alipata nafasi ya kupanda ulingoni kwa ajili ya kutetea taji lake la WBO Africa kwenye pambano la Mtata Mtatuz Season 2. Nikukumbushe tu kwamba Baraza la Michezo la Taifa BMT wao waliweza kumtaka Shomari Kimbau ambaye ni mwandaaji wa pambano la ngumi za kulipwa nchini Tanzania kufuata kanuni na taratibu za kamisheni ya mchezo huo za TPBRC ili kuepuka sababu za sintofahamu kwa wadau wa mchezo wa ngumi. Na nikikumbuka ile taarifa ya BMT ilikuwa inasema kwamba hayo matakwa yalikuja mara baada ya baraza hilo kutangaza kuifungia taasisi inayojishughulisha na mchezo wa ngumi Golden Boy Boxing Promotion ambaye kiongozi wake mkuu ni Shomari Kimbau kutojihusisha na shughuli za mchezo huo kwa muda wa miaka miwili. Na tulishuhudia taarifa hiyo ikitolewa moja kwa moja na ofisa mahusiano wa BMT Najaha Bakari. Anasema kwamba iliweza kuchukua uamuzi huo baada ya mwandaaji huo kusababisha sintofahamu ya pambano la Hassan Mwakinyo dhidi ya Patrick Allotey kutoka pale nchini Ghana, pambano ambalo lilipangwa kupigwa Mei 31 mwaka 2024. Kwa hiyo mambo yalikuwa mengi sana wakati Shomari Kimbau alikuwa akiliandaa hili pambano, lakini pia tulishuhudia tharakasi nyingi sana ambazo alikuwa anazitaja Shomari Kimbau kuhusiana na pambano la Hassan Mwakinyo, lakini mambo yalienda, mwisho wa siku lile pambano likafanyika na Hassan Mwakinyo akapata nafasi ya kuweza kupata ushindi mnono dhidi ya Patrick Allotey kwenye pambano ambalo ilikuwa Hassan Mwakinyo atetee taji lake la WBO Africa. Yes, kwa hiyo mambo yako hivyo. Baada ya kuchezwa tarehe 31 ya mwezi wa 5, pambano lilichezwa tarehe 1 ya mwezi wa 6 na Hassan Mwakinyo akapata matokeo ya ushindi technical knockout kwenye raundi ya 3, pambano ambalo lilipangwa kupigwa raundi 10. Sasa ujumbe huu wa Hassan Mwakinyo kwa maana kwamba anakumbusha yale ambayo yalipita siku za nyuma kuhusiana na maandalizi ya pambano lake kwenye Mtata Mtatuz Season 2 ambapo Hassan Mwakinyo alikuwa atetee taji lake la WBO Africa dhidi ya bondia kutoka nchini Ghana Patrick Allotey. Mengi yalizungumzika na sababu kubwa ambayo ilifanya lile jambo liweze kusumbua Hassan Mwakinyo, of course alipima uzito vizuri tu na mpinzani wake Patrick Allotey, lakini inasemekana kuna baadhi ya kanuni na taratibu ambazo Shomari Kimbau alipewa muda ili aweze kuzikamilisha ili kuelekea kwenye hili pambano, hakuzikamilisha. Moja kati ya madai ambayo yalikuwa yanasumbua sana wakati ule kwenye pambano la Hassan Mwakinyo ilikuwa ni maslahi ya kipesa, maslahi ya kifedha, ambapo ilisemekana Shomari Kimbau hakuweza kuingiza pesa za mabondia ambao wangefanya mapambano siku hiyo. Kwa hiyo pesa ya mabondia ambao wangetakiwa walipwe baada ya mchezo zilikuwa hazijaingizwa kwa wakati, na kanuni zingine ambazo zilikuwa zimewekwa kuandaa sehemu ya upiganaji katika viwango ambavyo vinatakiwa. Kwa walivyokuja kufanya ukaguzi TPBRC wakaona mambo hayajakamilika kwa uzuri, kamati ikawa imemuita ikampa masaa machache.
Ili aweze kukamilisha kabla ya kuelekea kwenye mchezo, lakini walivyorudi katika ukaguzi wa mara ya pili mambo yakawa hajawezekana. Kwa hiyo BMT ilibidi waweze kuingilia kati na kumfungia Shomari Kimbau kwa muda wa miaka 2 baada ya pambano hilo kuhairishwa na TPBRC. Nazungumzia kamisheni ya ngumi za kulipwa nchini Tanzania. Kwa hiyo kwenye pambano la Hassan Mwakinyo kama dosari hivi ikawa imeingia kwenye mchezo wake. Kulikuwa kuna tetesi pia la kumshuhudia Hassan Mwakinyo angepata nafasi ya kupigana na bondia kutoka nchini Marekani Peter Dobson, pambano ambalo pia lilikuwa limeandaliwa na promotion ya Golden Boy chini ya Shomari Kimbau. Nakumbuka pambano lile lilikuwa tumeshuhudia Hassan Mwakinyo akizichapa dhidi ya bondia Dobson, ambalo lingefanyika pale visiwani Zanzibar. Ilikuwa Desemba 30 mwaka 2022, ambapo Shomari Kimbau alikuwa anaandaa hilo pambano ili Hassan Mwakinyo aweze kugombania mkanda wa WBC kwa mara ya kwanza kuingia ndani ya ardhi ya Tanzania kwenye pambano ambalo lilipewa jina la Royal Boxing Tour. Kwa hiyo promotion hiyo ilikuwa imefanyika na Hassan Mwakinyo alizungumza na waandishi wa habari kuelekea kwenye hilo pambano. Kila kitu kilikuwa kimefanyika kwa ajili ya kutangaza pambano hilo, lakini mwisho wa siku likawa limeingia mitini, kwa sababu wakati ule Hassan Mwakinyo alitoka kupata nafasi ya kucheza na Liam Smith baada ya kupoteza kule nchini Uingereza. Tukawa tunasubiri kuona pambano la Hassan Mwakinyo likipigwa mwezi Desemba, lakini mwandaaji alikuwa Shomari Kimbau na lile pambano likawa limepotea hewani. Kwa hiyo kuandika ujumbe huu Hassan Mwakinyo huenda anamfahamu vizuri promota Shomari Kimbau. Mambo yako hivyo. Lakini kwenye safari ya mafanikio ya ubingwa wa WBO wa Hassan Mwakinyo mwaka 2024 ilikuwa Januari 27 alipocheza dhidi ya Elvis Ahog. Hassan Mwakinyo pambano hili alicheza pale New Amaan Complex visiwani Zanzibar, pambano ambalo lilikuwa limeandaliwa na Peak Time Media. Tukamshuhudia Hassan Mwakinyo akitoa ubingwa wa WBO kwa mara ya kwanza, lakini pia pambano la kutetea ubingwa huo dhidi ya Patrick Allotey kwa mara ya kwanza, ambapo Hassan Mwakinyo alipata matokeo ya ushindi wa kutetea mkanda huo. Pambano hili lilikuwa limeandaliwa na promotion ya Shomari Kimbau, hiyo Golden Boy Promotion, ambapo Hassan Mwakinyo alicheza dhidi ya Patrick Allotey kwa misukosuko sana kwenye hili pambano. Lakini tukawa tumemshuhudia Daniel Latey naye kutoka nchini Ghana akicheza na Hassan Mwakinyo kutetea ubingwa wa WBO Africa kwa mara nyingine tena. Pambano hili lilikuwa limeandaliwa na Amoma Promotion, na hawa Amoma ndio ambao wako karibu, na sijajua tuendelea kufanya uchunguzi tuone kama ana partnership na Mogadishu Family, na hiyo ni brand ya Hassan Mwakinyo kwa sababu walikuwa wako karibu, na tunashuhudia na tumeona kwenye kambi nyingi za Amoma Hassan Mwakinyo akiwa anafanya mazoezi na vitu vingine. Kwa hiyo tusubiri kuona pambano lingine ambalo linakuja, Hassan Mwakinyo atazichapa na Twaha Kasim Kiduku, promota akiwa nani, kwa sababu tayari Shomari Kimbau hamtaki tena. Lakini pia nikukumbushe tu kwamba misukosuko ya mapambano ya Hassan Mwakinyo, ukiachana na pambano hili la Shomari Kimbau, siku za nyuma kabla ya huu mchezo Hassan Mwakinyo alikuwa acheze na Julius Indongo, naye akafanya mazoezi akajiandaa. Pambano lile lilikuwa limeandaliwa na Puff Promotion chini ya mzee wetu Karigo, naye pambano lile halikufanyika. Hassan Mwakinyo aliingia mitini baada ya kusema kwamba kuna baadhi ya masharti ambayo yalipaswa yawepo kwenye ule mchezo na makubaliano hayakukamilika. Kwa hiyo ni mapambano ya Hassan Mwakinyo yenye misukosuko sana, hasa akiwa anakutana na mapromota hawa. Na yeye Hassan Mwakinyo huwa anaweka wazi, anasema kwamba mapromota wao ndio hawako vizuri, hawajanyooka, wamekuwa vigeugeu. Je, promotion zingine zitapata nafasi ya kuendelea kuchezesha au mambo yatakuwaje? Mimi na wewe hatujui, tukutane kwenye comment kwa hiki ambacho amekiandika Hassan Mwakinyo cha kusema kwamba hamtaki Shomari Kimbau na Kimbau amekuwa tapeli na ni adui wa mchezo wa ngumi. Wewe kwa upande wako ulikuwa na maoni gani? Tukutane kwenye comment. Hii ni Mbunji Media, karibu kushare, kulike na comment, lakini kubwa zaidi usisahau kusubscribe.
Your referee, Howard Foster. And now, your referee, Howard Foster.